Karibu katika kipande cha 8, simulizi Familia ya Laana. Seseme anayo mengi ya kutueleza na kutufunza kuhusu nini kilichomtokea. Mara baada ya kutoka pale, baba alikuwa anamtizama Seseme akimmezea mate tako lake. Baada ya kufika chumbani, nilimkuta kaka akiwa amejibana kwenye kabati. Alitokwa na jasho akiogopa baba yetu alivyo na roho mbaya. Angemkuta kaka chumbani, sijui ingekuwaje. Nilianza kumcheka kaka ambaye bado alijificha. Baba anakuja, we sema kweli. Anakuja huyo, anakuja kweli. Kaka alichanganyikiwa, alijitoa kwenye kabati kisha alihangaika akitaka kuingia uvunguni mwa kitanda. Nilicheka kama sina akili nzuri. Acha woga, hafiki huko, ila yupo hapo kibarazani. Kwa hiyo endelea kujificha kwenye kabati, mimi naenda kuoga. Seseme anasema nilitoka nikiwa na kanga yangu, nilielekea bafuni. Ajabu ni kwamba nilimkuta baba akiwa kasimama pale pale. Baba baada ya kuniona alijidai kushtuka, kisha alielekea chumbani kwake. Mimi nilizama bafuni, nilianza kuoga. Baada ya kuoga nilivaa tena kanga yangu ambayo ilinitoa katika mwili wangu. Viungo vyangu vyote vilionekana. Kutokana na kanga kulowa maji, mbaya zaidi kanga ilinata katikati ya kitumbua changu. Ilionyesha alama za siri yangu. Ila kama shepu tu, nilijaliwa kwa kweli. Nilifungua mlango wa bafu, yani ile natoka tu macho kwa macho na baba ambaye alikuwa anatoka chumbani kwake. Niliganda nikitetemeka, miguu yangu ilipata gadi. Baba alipumua kwa tabu. Taratibu alinifuata hadi pale mlangoni. Alimeza mate akinitizama namna ambavyo nilivyoumbika. Seseme, abe baba, hivi wewe ni mwanangu au mtoto wa jirani? Mimi ni mwanao baba. Siamini. Seseme wewe ni wewe au sio wewe? Ni mimi baba. Hivi mwanangu, unamjua mwanaume kweli? Simjui baba. Ah, Seseme, umesema humu ndani umebaki peke yako? Ndiyo baba. Baada ya maongezi hayo nilishtuka kumuona baba akikamata kanga yangu kisha akikamata kalio langu. Nimekwisha. Lengo la simulizi kuelimisha, kuacha vitendo viovu kama hivi vya kina Seseme ambavyo wanafanya. Mwisho wa mabaya ni tabia yenye madhara katika jamii. Baba alianza kunipapasa makalio yangu. Nilimzuia nikijitoa mwilini mwake, lakini aliendelea kunibana ukutani. Alinipa mdomo akaniomba mate, lakini nilikwepesha mdomo, sikutaka kufanya huo ujinga na baba yangu, bora hata nifanye na kaka. Baba, niache. Seseme mwanangu, ni heri mimi baba yako nikuanzishie ili wanaume wengine wafuate. Sitaki baba, niache, nitasema kwa mama. Sio mbaya hata ukisema, ili mradi nikutoe hii usichana wako mwanangu. Baba sitaki, niache huko, nilimsukuma. Tatizo ni kwamba baba yangu alikuwa bonge la mtu, bonge la pande. Alinibana vizuri ukutani, kisha aliniziba mdomo ili nisipige kelele. Alishusha mkono mmoja chini kwa kuwa sikuvaa nguo ya ndani. Alibahatika kugusa kei yangu. Alianza kusugua mashavu ya kitumbua changu. Baba, naam mwanangu, niache, usifanye kitu chochote. Tulia mwanangu, nikupe la. Sitaki baba. Baba, nilijikuta nikilalamika mara baada ya vidole viwili kuzama chini ya kei. Sugua kisima. Baba aliendelea kunifanya kwa kasi, alafu huko ustadi wa hali ya juu. Nilijuta ningemwachia mali zote safari hii. Alijaribu kuniomba denda, nilimpa. Aliniondoa kanga yangu. Alinyonya popo mbili zivuka mto, yaani embe dodo. Nilifumba macho nikiona la. Baba, vipi? Nikuache? Baba, nataka. Sawa mwanangu. Kwa hiyo ni kweli wewe bibi? Ndiyo baba. Hii lazima nikutoe mimi, hii ya kwangu, wewe ni mali yangu. Baba alifanya hivyo, ilikuwa bonge la msumari kweli kweli.
Jesus. Sasa anasema nilipagawa. Hali ya wote huo uingie kwenye mbao ambayo ni ndogo, si itapasuka. Nilimsukuma baba nikitaka niache, nilishika msumari wake kisha niliuondoa. We vipi baba? We vipi? Baba aliniuliza. Naogopa una msumari mkubwa utanichana. Oh, hii ndo tamu. Nikisugua kila kona alafu hata haiumi. Muongo wewe, linauma haliumi, subiri nikujaribu. Alinyanyua mguu wangu mmoja kisha alijaribu kuona wapi atapigilia msumari ili mbao isipasuke, akikandamiza. Nijikuta natoa ukelele wa nguvu. Ah, usiogope, tulia, sitaki baba, niache. Siwezi kukuacha kwa hili hali. Hapa lazima nikutoe bikra jamani, mimi sitaki. Baba alinibana vizuri, alionekana kuwa uchu sana, utadhani ni mara yake ya kwanza. Alivamia machuchu yangu, pia aliendelea kunisugua kama ililegea. Hatari, ilipenya. Alinisugua sana. Jamani, hii ni familia ya laana. Niliongea nikilegeza mate. Vipi mwanangu? Baba jamani, nizamishe wote. Asante mwanangu. Aliamua kunichukua kisha alinilaza chini, aliniweka kifo cha mende. Alipiga magoti akitaka kuanza kazi kabla hata hajamaliza. Tulishtuka kumwona kaka akiwa amesimama pembeni. Alikuwa anaturekodi kwenye simu yake kubwa. Kaka, kumbe unaturekodi? Baba baada ya kuona hivyo aliniachia haraka kisha alipandisha suruali yake. Kutokana na aibu alikimbia kuelekea nje. Alipotea kabisa, nilibaki mimi na kaka. Nilisimama kisha nilimfuata, alinikasirikia, alielekea chumbani kwake. Niliogopa nikijua kaka amechukia baada ya kuniona nataka kufanya ile kitendo na baba. Hivyo basi ni lazima angemwambia mama, pia angemuonesha video ambayo alirekodi. Kutokana na kuchanganyikiwa nilisahau kuvaa kanga yangu. Nikiwa uchi vile, nikimbia nikimfuata kaka chumbani kwake. Kwa bahati mbaya alijifungia mlango, nilishindwa kuingia. Sisema nasema kaka please nifungulie. Kaka yako nani? Kwenda zako mara ya wewe. Nenda kampe baba yako. Kaka alinuna, chezea kei yangu. Hali hiyo tu nilikuwa bado sijaonesha utamu, sasa wangenionjaje? Sijui ingekuwaje. Niliendelea kugonga mlango wa kaka lakini hakufungua. Nilijitahidi kusukuma, nilishindwa. Kaka, nakuomba niruhusu niingie. Uje ufanye nini wewe usiseme? Nataka tufanye, kampe baba yako. Baba alinilazimisha ila bado sijampa. Ndo ukampe sasa. Kaka, usinifanyie hivyo na kuhakikishia nikiingia tu unanitoa hiyo usichana wangu. Hapo nipo uchi. Baada ya kumbembeleza sana, hatimaye alifungua mlango. Akiwa amekasirika, nilizama ndani. Alifunga mlango kwa kufuli ili nisitoke tena ndani ya chumba. Tulibaki mimi na kaka wawili tu. Nilizungusha macho nikitizama chumba chake na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia huko. Kaka alijitupa kitandani kisha alinitizama, aliniona kama nachelewa vile. Alinishika kisha alinivuta hadi kitandani. Polepole basi jamani, polepole ya nini? Usitumie nguvu kaka, tufanye kwa ustaarabu. Kwani unataka kumpa baba bikira yangu? Nisamehe, baba alitumia nguvu yani. Haya, weka miguu sawa. Msumari wa kaka tayari ulisimama, haukutaka tena mambo ya kuandana. Alipiga magoti kwenye miguu yangu, aliniweka vizuri, kisha alichomeka msumari, alipiga na nyundo, alisugua taratibu, alinipagawisha. Kaka alikuwa hatari. Alizamisha nyundo kwa hatari kwa nguvu zote. Fyu!
Sikika. Nilitoa machozi ya uchungu nikikamata nikitaka kumsukuma ili isinipe maumivu, lakini hakuniacha. Aliendelea kunipa kwa nguvu. Mwanzoni nilihisi maumivu makali, baadaye nilijikuta nikizoea. Nilinogewa utamu, aliingia nikiwa nalia. Nilikumbatia kaka, kisha tulienda sambamba. Kaka, naam, jamani, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza, usije ukaniacha kaka yangu. Sisema nasema akawa anaropoka maneno kama hayo. Usijali kaka, vipi mwenzio nakupenda, usiniache. Sasa haya mbona kama yale anajirudia yale ambayo walikuwa wanaongea wazazi wao kipindi wanaangalia mazombi. Siwezi kukuacha, nitakuoa. Ukinipa mimba je, nitailea. Jamani kaka, kaka nisugue taratibu. Ilikuwa ni hatari, ndio maana unaambiwa hii ni familia ya laana. I say, sawa my wife, siseme abe, nataka ku ilikuwa ni hatari tu. Nataka hiki, nataka hiki, nataka kule, nataka kule. Ye, ilikuwa ni baraa. Sisema nasema aliendelea kupigilia msumari hadi nilihisi na wakwa moto, kwa kuwa na yeye ilikuwa ni mara ya kwanza. Tulifanya kwa raundi mbili kisha tulielekea kuoga. Kule bafuni tuligishana tukichezea mchezo ya wapendanao, mara tukiambizana tunyinye mate, tupigane denda. Tuliachia, ilifika hatua tulikimbizana hadi sebuleni tukiwa watupu. Huko nako tulijitupa katika sofa, tulianza kuchokozana, tulipeana denda, hatimaye tuliingia ulingoni. Kaka alinifanya kweli, kisha akianza kunisugua. Kaka jamani, naam, oshi moji, naona raha mimi pia. Alifanya kila staili. Kuna muda nilipanda juu kisha nilimzungusha uno, tukiwa tunafurahi kukucheka. Kuna muda ilizidi kunilelea na nilifumba macho, niligeuza, alinipa hadi nilitabasamu. Nikamwambia asante, wekelea wote msumari huu. Hapo hapo jamani, mwisho ilikuwa ni hatari. Kaka alifanya kwa nguvu, nilimkumbatia ili tokaje hapo pamoja tuki mikojo mizito, kisha tulitia katika kutizama. Sasa tungekuwa tulishtuka kukutana na baba akitutizama. Unaambiwa baba yao akitazama sasa itakuwaje? Hii ni Simulizi Zetu channel, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tukutane katika kipande cha 9. Subscribe ili kipande cha 9 ukipate kwa urahisi, na usisahau kushare na kutoa maoni. Jambo hili katika jamii linahitajika. Hii ni laana kabisa ambayo watu wanajijengea, na ndio maana simulizi inakwenda kwa jina la Laana ya Familia Yenye Laana. Hakika laana ndipo tunaiona sasa. Lengo la simulizi kuelimisha jamii kuacha vitendo viovu na kuacha kabisa. Asante, endelea kuwa na Simulizi Zetu channel ili uweze kupata simulizi kabambe zaidi. Shalom.